Danieli ndiye aliyepewa kuzungumza habari za matukio ya mwisho na kuja kwa Yesu kutakavyokuwa. Na matukio ya mwisho Danieli amezungumzia sana habari ya vita. Vita inayosemwa na Danieli, amezungumza sana vita sana. Hiyo vita inayozungumzwa inazungumza kuletwa na mpinga Kristo atakayetokea katika dola ya Kirumi. Danieli anataja katika vitabu vyake mingi, ukianzia sura ya 7, ya 8, ya 10, 11 na 12. Unabii wa Danieli unafafanuliwa na Yohana katika Ufunuo. Yohana hakutabiri, lakini anatufafanulia unabii wa Danieli. Ukisoma Danieli hajazungumza habari ya dhiki kuu kuletwa na mpinga Kristo. Anazungumza habari ya vita kuu. Danieli anazungumzia habari ya vita vitakavyoletwa na mpinga Kristo. Hazungumzi dhiki. Naye Yohana akifafanua katika kitabu cha Ufunuo hajazungumza dhiki, anafafanua vita kuu itakayoletwa na mnyama mpinga Kristo. Hili neno la dhiki tunalipata wapi? Aliyetamka neno la dhiki ni Yesu Kristo.